Swala, as-salatu kwa maana ya swala. Sin, shekhe anasema suali ala man tajibu sala, ala man tajibu sala, swala inamlazimu nani? Nani ambaye analazimika kuswali? Ala man tajibu sala, nani analazimika kuswali? Lazima tumjue nani ambaye sheria imemlazimisha lazima aswali. Jim, jawabu, shekhe anasema ala kulli muslimin balighin aqilin, swala inamlazimu kuswali kila Muislamu, kila anayejitambua kwamba yeye ni Muislamu, basi swala kwake ni lazima. Balighin, awe tayari ameshabaligh. Sio kila Muislamu. Waislamu hata watoto wapo, lakini wajabaligh wao la tajibu alaihim swala, swala kwao sio lazima, lakini ni lazima juu ya kila Muislamu balighin, aliyekuwa amebaleghe, na alama za kubaleghe tulishazitaja. Aqilin, mwenye akili timamu. Swala inamlazimu kila Muislamu aliyebaleghe, lakini mwenye akili timamu. Mtu anaweza kuwa Muislamu akawa baligh, lakini akawa hana akili. Huyu swala kwake sio lazima, kwa sababu manatu sharia murtabitu bil aqli, sheria imefungamanisha matendo yote na akili. Matendo yote imefunganisha na akili. Ndiyo maana ukilala wewe hakuna kinachoandikwa juu yako, kwa sababu hapa unakuwa huna akili. Ukizimia hakuna kinachoandikwa juu yako, kwa sababu wewe hapa huna akili. Kwa hiyo swala inamlazimu kila Muislamu balighin, aliyokwisha baleghe, aqili, mwenye akili timamu. Anasema wala walii sabii, ni juu ya mlezi anaelea watoto, awe baba au mama au walezi wengine, ayaamurahu biswala, ni juu ya kila mlezi kumwamrisha mtoto anayemlea kuswali baada tamami 7 sinina, baada ya huyo mtoto kuwa ametimiza miaka 7. Sasa wewe una mtoto, una watoto, lakini wametimiza miaka 7 na wewe ndio mlezi, baba au mama, au ni watoto umeachiwa kwamba wewe ndio mlezi wao. Wakifikisha umri wa miaka 7 unaanza kumwamrisha kuswali. Sisi tunaelewana? Na maneno haya yote ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muru auladakum biswala, waamrisheni watoto wenu kuswali watakapokuwa wamefikisha miaka 7. Wayadribahu ala tarkiha, na sheria itamruhusu mlezi na mzazi kumpiga huyo mtoto kwa ajili ya kuiacha swala Baada kamali 10 sinin, baada ya kuwa ametimiza huyo mtoto miaka 10. Manake unamwanza miaka 3 kumzoesha, mwaka wa 7, mwaka wa 8, mwaka wa 9 unamzoesha kuswali. Akishafikisha miaka 10 haswali, sheria inasema hapa unaweza ukamchapa mtoto kwa kuacha kuswali, kama vile ambavyo unamchapa kwa kuacha kwenda shule, unamchapa kwa kuacha kutekeleza maagizo ambayo uliomwagiza, unamchapa kwa kutokwenda madrasa. Sheria inasema utamchapa vile vile kwa kuacha kuswali. Lakini adharbu ghairu mubarraja, kumpiga ambako hakumjeruhi, hakumvunji, hakumtoi kiungo, ni dharbu taadiban, ni kumpiga kwa ajili ya kumwadabisha tu basi. Kwa hiyo haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo shekhe ameyakoti kwenye kitabu chake. Kwa hiyo ala kulli muslimin balighin aqil, swala inamlazimu kila Muislamu aliye baligh mwenye akili timamu. Wa ala walii sabii, na ni juu ya mlezi wa mtoto, ayaamurahu biswala, kumwamrisha mtoto anayemlea kuswali, baada tamami, baada ya kutimiza mtoto huyo 7 sinina, umri wa miaka 7. Umri wa miaka 7 unaanza kumchukua, unakuja naye msikitini. Na leo shule zimetubana, watoto wanashinda shule, wanarudi jioni kabisa. Sasa ikifika na hiyo jioni yenyewe sasa umbebi ukamleta kuja kuswali, miaka 50 mbele tutabaki na watu wasiojua umuhimu wa swala, kwa sababu toka asubuhi mpaka saa 11, saa 12 anarudi nyumbani, hajaswali kipindi hata kimoja, wala hakuna aliyemwambia kuswali. Kwa hiyo ule umuhimu wa swala haujengeki kwenye kichwa cha mtoto, na sheria imesema uanze kumwamrisha kuswali miaka 7 kwa sababu mtoto anayoyakariri kwenye umri huo huwa hayaondoki. Yaani kuanzia umri wa miaka 7 yale anayoyakariri mtoto na kuyafanya hayo ataendelea kuyakumbuka mpaka anakuwa mtu mzima. Hayawezi kumponyoka kabisa, hayawezi kumponyoka. Sasa anazoezwa mtoto akiwa na huo umri. Wayadhribahu ala tarkiha, atampiga huyo mtoto kipigo cha kumwadabisha tu, baada kamali ashri sinin, baada ya huyo mtoto kutimiza miaka 10. Kwa hiyo miaka 10 twende kuswali, anafika njiani anapiga kona, bakora. Mama anatakiwa awe macho nyumbani, anahakikisha kwamba kama msikiti uko karibu watoto wanakwenda msikitini. Kama msikiti uko mbali, anahakikisha kwamba pale nyumbani watoto wanatawadha, wanaswali. Sasa mtihani ni wake zetu wenyewe. Sasa kama mke nyumbani haswali, basi na watoto hawatoswali. Ndio maana tukaambiwa fadfar bidhati dini taribati yadaka, oa mwanamke mwenye dini, mikono yako itakuwa imechuma kitu bora sana.
Na haya tunawaambia shababu ambao bado hawajaoa, waliooa wanawake ambao dini hawana, hawajui umuhimu wa kuswali, ni matatizo tu kule nyumbani. Ni matatizo tu. Yeye haswali, watoto hawaswali, wewe baba haupo wakati mwingi nyumbani, haupo. Nani wa kuwahimiza kuswali watoto? Mama. Wamerudi wamebadilisha nguo, haya madrasa bakora, hawajaswali bakora. Wewe ukija na wewe unaweka msisitizo kwamba huyu bwana mimi nimemwambia kuswali kachoropoka hapa, basi na wewe unaweka bezi lile la kibaba lile, basi anaona huku moto huku moto, salama yenyewe ni nini? Kuswali. Ndio natengeneza hiyo. Lakini ikiwa umeoa mwanamke akwambia wewe kaswali tu peponi uende wewe mwenyewe, hao watoto kuongoka hapo, ila marahima rabbi. Mtoto mwenyewe Mungu amnyoshe. Mungu amnyoshe. Na mimi nawaambia kila siku vijana wanaokusudia kuoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tumuoe mwanamke kwa dini yake. Lakini wenye dini leo au wanawake wenye dini leo ni wa kuhesabu. Sasa sisi yote hatuwezi kuwapata hao wenye dini, ile dini ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikusudia, sisi yote hatuwezi kupata. Na kama hatukupata, basi nini tufanye? Nini tufanye kama hatukupata huyo mwanamke mwenye dini? Wewe umeoa, umepewa siku 7 za kukaa ndani pale. Sasa pale idhihirishe ile dini pale ndani. Shafunga ndoa, umemaliza, watu wamekusindikiza mpaka nyumbani kwako. Ukifika, jambo la kwanza ni sunna kuswali rakaa 2 wewe na nani? Na mkeo. Ukifika unamwambia haya, wamekupakayo mameka sijui makasia gani, kachukue udhu kwanza. Chukua udhu, wewe imamu unampeleka rakaa 2, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah. Haya, lete chakula tule, mnakaa mnakula pale. Umefika wakati wa swala, nyanyuka. Wewe wakati huu wala msikitini usende, wewe una kazi maalum. Una kazi maalum. Umefika wakati wa swala ya dhuhuri, ya alasiri, ya zote unatamba naye mpaka ile siku ya 7 inafika, unakaa naye kitako. Sasa bana, maisha umeyaona tulivyoanza mpaka leo. Hii nyumba msingi wake ni swala na kumtii nani? Allah. Bado tuko wawili, hatujapata mtoto, hatujapata nini. Ulikotoka unajua kuswali, mimi sijui. Kanunue vitabu, mafundisho swala na mafundisho yake, vipo vya Kiswahili, swala na mafundisho yake. Nenda Kariakoo, taandika, nenda kachukue kitabu, kaa naye. Bwana, kitabu cha Kiswahili hiki soma, patakapokushinda niulize, na mimi pakinishinda taenda kumuuliza shehe wangu. Si unaelewa? Sasa kuachana kwa mimi na wewe ni kuacha swala. Niko tayari kupata hasara ya mahari, sijui vurugu, sijui ghasia gani, niko tayari, lakini nisikae na mtu ambaye hasimamishi swala ndani. Sasa pale ushampa misingi ya namna gani nyumba yako inavyotakiwa iwe.
Umepata msingi na umempa msingi kwamba mimi nyumba yangu, maisha yetu nataka yawe hivi, kinyume cha hivi tutakuwa hatuelewani. Wewe na mwanamke anakutazama kwenye zile siku saba kwamba umesimamia nini, lakini zikiwa zile siku saba we misingi ya dini uisimamishi, we kazi yako ni kwamba wewe ukifika tu unamrukia tu, umetoka, umetoka, umetoka. Anajua tu maisha tu haya haya tu ya kurukiana rukiana basi. Wakati nyinyi mnajenga msingi mkubwa wa dini bwana. Leo mpo wawili, kesho mtapata mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mtoto wa nne, kwa kadiri Mwenyezi Mungu atakavyokuruzukuni. Kwa hiyo lazima utengeneze misingi. Na yule ambaye alikuwa bado hajatengeneza, sio kwamba amechelewa, wakati bado upo, wakati bado upo. La taqnatu min rahmatillah, mtu asikate tamaa na rehma ya Allah tabaraka wa taala katika kumuongoza kiumbe wake. Wewe mume ndio kichwa cha familia. Sasa kwa bahati mbaya na waume wengi nao wamekuwa sio waswaliji. Wengi waume majumbani humo hawaswali. Sasa baba haswali, mama haswali, mtoto ataswali? Ndio hapo hata mtoto akionekana anakwenda chuo au madrasa, au wazazi ndio wataanza kumpa jina baya huyo mtoto. Yaani aone tu kwamba kuna watoto wenzake amepata mkumbo ya kwenda na yeye madrasa, wazazi ndio wataanza kumzuia huyo mtoto. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia hapa malezi ya mtoto na namna gani watu wanaoana na waweke misingi kwenye ndoa zao.